Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na mada nyingine ambayo itazungumza kuhusu sujudi atilawa, sijida ya kisomo. Ndugu zangu Waislamu, tukasema sijida ya tilawa ambayo ina maana sijida moja ya kisomo. Umefika sehemu katika aya ukakuta kuna alama ya sijida, ishara ya kwamba wewe unapaswa ulete sijida moja ambayo unakatisha kisomo, unaleta sijida moja. Na hii vile vile wanaita sujud atilawa, sijida ya kisomo. Na vile vile wanaita kwa jina jingine, wanaita sijidata alquran, sijida ya Qur'ani, kwa sababu inakuja kutokana na sehemu uliyopita katika Qur'ani ambayo unapaswa kuleta sijida, ndio maana ikaitwa sijida alquran. Na sijida hii inakuwa ni moja tu, tena imewekwa sheria, ikiwa uko ndani ya sala utaileta sijida hii, wa kharijaha, na hata ikiwa uko nje ya sala. Ndio maana wenye ilmu wakasema kwamba Allah pale aliposema idha yutla alaihim, wanaposomewa juu yao aya za Qur'ani, yakhiruna liadhqani sujada, basi husujudu wakashuka kwa khushui kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile katika aya nyingine idha tutla alayhi, wanaposomewa aya za Qur'ani ambazo zina sijida, ayatu rahman, kharru sujadan wa bukiya, huporomoka wakaleta sijida huku wakawa wanalia. Kwa hivyo ni sijida ambayo inakuwa ni moja, na ikiwa uko ndani ya sala au uko nje ya sala unaleta sijida hii. Na hukumu ya sijida hii bila shaka, ndugu zangu Islam, japo kwamba kuna khilafu, lakini kauli ya mufti ya fatwa ambayo inayotumika kwamba al-ujub ni lazima, kutokana na kauli ya mufti Sheikh wetu Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili katika fatwa yake juzuu ya kwanza ukurasa 116 anasema sijida hii ni sijida ya lazima. Kwa hivyo huwezi kuiepuka wala huwezi ukaendelea kusoma kama hujaleta. Na kauli ya Sheikh mwingine, Sheikh Said Al-Qannubi hafidhahu Allah Ta'ala, yeye anasema ni sunna wala sio lazima, nayo ni kauli ya jumhur al-ashab, kundi kubwa la wenye ilmu. Lakini pamoja na hivyo khilafu za wenye ilmu ni rahma na hikma baligha, hikma kubwa kabisa. Ala kuli hal, zote ni fatwa ambazo zimetegemea nusus, dalili mbalimbali. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote. Muhimu uwe musari' alkhairat, uwe unakimbilia katika kutafuta khairi, kuwa mwanzo katika kufuata sunna na taratibu alizoziweka na kuziacha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah, katika sehemu yetu ya pili tutazungumza kuhusu mawadhi, sehemu za kusujudu ni zipi. Wallahu a'lamu ahkam.